Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya sukari ya Nzoia Michael Kulundu anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana Jumatano usiku. Kulundu anadaiwa kutekwa nyara akiwa katika hoteli ya Salmond iliyo katika barabara ya Kanduyi kuelekea Sikata katika kaunti ya Bungoma. Kevin Ogutu na taarifa hiyo.
Ni katika hospitali ya kibinafsi ya Bungoma West ambapo mkurugenzi mkuu wa kampuni ya sukari ya Nzoia alikimbizwa baada ya kupatikana bila fahamu katika mtaro mita 100 kutoka kwa mkahawa kwa jina Salmond Restaurant alikokuwa jana usiku.
He was hijacked, he was tortured, and he was left for dead.
Kulundu ambaye alitwikwa jukumu la kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo miaka miwili iliyopita aliripotiwa kupotea jana jioni, na baada ya kumtafuta kwa saa nyingi, familia yake ilimpata akiwa na majeraha saa 11 alfajiri. Na sasa katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi katika kampuni hiyo McDonald Wamocho anadai mgogoro wa uongozi ndio umeleta kutekwa nyara na kujeruhiwa kwa Kulundu.
If you went to school, why don't you go and compete with other people and get that seat through competitiveness? Should you kill so that you can get a seat? We are not allowing that. We are going the board to come up clearly to ensure that sanity returns to Nzoia Sugar Company.
Lakini mbali na hayo, wanataka serikali kuimarisha usalama na kuchunguza kisa hicho.
We want the security apparatus in this county to make a follow-up, and they should move with speed to ensure that no stone is left unturned.
Tunaomba ya kwamba serikali itusaidie katika uchunguzi, tuone yeye aliongea na kina nani, nani walimuita na alikuwa na shughuli gani.
Kulundu alisafirishwa hadi Eldoret ambapo anaendelea kupata matibabu zaidi. Kevin Ogutu, KTN News.